Bwana Yesu Kristo asifiwe kanisa.
Amen.
Baba, Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi alionitendea mwaka huu. Ushuhuda ni mwingi, lakini nao ushuhuda mmoja ambao kweli ni mkuu. Na wiki moja iliyopita nilisafiri, nilipata mgeni, nikapanda Kilimanjaro. Alikuwa ni mgeni mmoja. Tukiwa tunaelekea kileleni mnamo asubuhi sana, mgeni ule baada ya dakika 5 akaniambia amepoteza simu. Ni mwekezaji wa kimataifa, kila dakika 5 yeye anachati kwenye simu, anafanya biashara na simu sana. Akapoteza iPhone kule kileleni. Sasa wote tulichoka kwa sababu ni kitu ambacho wamekizoea. Akaniambia, Daniel, ninarudije kwetu? Maana kila kitu details zangu zote ziko kwenye simu. Na tunaelewa kwamba Kilimanjaro watu ni wengi, kupoteza simu ni mtihani mwingine kuipata. Nikiwa pale tunaelekea kileleni, nikamwambia calm down, twende kwanza kileleni. Nikiwa tunapanda, prayer point yangu ikawa Mungu usiniaibishe. Nikawa nalia tu, mgeni tunaenda naye ananiambia itakuwaje? Nikamwambia wewe tulia. Na nikakumbuka naye fundi somo ambalo mtumishi ametufundisha ya kwamba nguvu ipo katika kutulia.
Amen.
Tulifika kileleni, hana simu, nikapiga picha na simu yangu, tukawa tunateremka wote chini. Bado prayer point nasema Mungu usiniaibishe, kwa sababu ameniahidi vitu vingi na ni investor wa kimataifa. Nikamweleza Mungu usiniaibishe kwa hili, nimefanya kazi vizuri, iweje point ya mwisho unataka kuniaibisha? Tukafika kituo cha mwisho, nikawa nimekaa na natafakari sasa kwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha marangers mapolisi. Nikiwa natafakari mawili matatu, akaja mtu mmoja nyuma yangu. Maana mimi nilijua ya kwamba katika kuomba kwangu ile prayer point, nyuma yangu naona picha, naambiwa simu, simu, simu yako hii, simu yako hii. Sasa nikiwa nimekaa, akaja kijana mmoja akaniambia, wewe ndio umetokea kileleni? Nikamwambia ulikuwa unasemaje? Maana sasa nimechoka nawaza nitafanyeje. Akaniambia nimesikia habari kwamba kuna mtu amepoteza simu. Mimi nikamwangalia nikamuuliza, nimepoteza simu? Akaniambia ndio simu hii. Nikamwambia ndio simu hii.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Hallelujah.
Hakika nilimshangaa Mungu kwa yale ambayo nimeyaona, kwa sababu mimi ni mzoefu wa Kilimanjaro, kupoteza kitu kukipata ni wakati mgumu, especially simu kama iPhone.
Amen.
Sana.
Tumshangilie Yesu tafadhali. Thank you.
Nikamwamsha mgeni, hakika mgeni alifurahi mpaka alilia, na alizidi kuniweka karibu sana, kwamba maana nilimueleza itapatikana.
Amen. Amen.
Nilimwambia usiogope, twende kileleni, simu itapatikana, italetwa. Na kweli simu ililetwa. Ninamtukuza Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa mengi aliyotenda.
Amen. Thank you.
Baba, nakushukuru sana.
Barikiwa. Barikiwa.
Nashukuru sana uwepo wa mahali hapa.
Barikiwa, barikiwa. Naifuata, twende chap chap.
Shalom baba.
Shalom, shalom.
Shalom wana mbingu duniani. Asante, nina shuhuda tatu lakini nataka nishuhudie mbili kwa leo kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Kwanza sijui nianzie wapi kwa sababu shuhuda yangu ya kwanza ni kwamba tangu nije kwenye madhabahu hii nilianza kuja hapa tarehe 10 mwezi wa 6. Nimeuona mkono wa Bwana sana sana sana. Mimi nilikuwa nimekunywa pombe kwa zaidi ya miaka 12. Sio mlevi lakini ni mnywaji. Nimevuta bangi kwa miaka 9. Nimetumia mirungi kwa miaka nadhani 12, japo ni mara moja kwa mwaka mara mbili, lakini nimetumia. Ila tangu nije kwenye madhabahu hii kiukweli nimeuona mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Kuna dada zangu wako hapa na walichukua hadi picha yangu wakaleta kabla ya mimi kuja hapa, lakini mimi huwa napita sana hapa, naenda mazoezi yule dadai, lakini nasema hapana, kwa nini niende? Mbona mimi nina hofu ya Mungu, huwa natoa saka, natoa kila kitu, fungu la 10, vitu vyote hivyo, lakini nasema hapana, siwezi kwenda. Ila kuna vitu vilikuwa vinanizuia. Niliwahi kuja hapa kupokea mwaka 2020, na nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni kitu kama Mungu kutimizia mambo yako kiungu. Nikasema nitakuja, lakini sikuwahi kuja 2020 wala 2021. Lakini 2020 hiyo hiyo Mungu alinitendea sana, alinipa scholarship, nikaenda kusoma mountain climbing tour guide, na sasa hivi mimi ni guide. Sasa baada ya kuja hiyo tarehe 10, tarehe 11 kuna rafiki yangu ambaye nilishakata naye mawasiliano tangu mwezi wa pili. Akanipigia simu, akaniambia una kazi? Nikamwambia sina. Akaniambia kesho twende mlimani, ambapo ni tarehe 12. Tarehe 12 nikawa sijaja hapa wala tarehe 11.
Nikaenda naye mlimani. Nimerudi tarehe 17. Tarehe 17 usiku huo wote, na muda ule ule niliopigiwa simu kama ile tarehe 11 ilikuwa saa 5 kasoro, tuko sebleni pale pale eneo lile lile na familia. Nikapigiwa tena simu na kakaangu mmoja hivi ambaye ni rafiki tu wa kakaangu. Akaniambia una kazi? Nikamwambia sina. Hapo alishatafuta watu wengi wenye vigezo vinavyotakiwa, akawakosa, ndo akanipigia mimi. Akaniambia kesho tuende kazi. Nikawa nimepiga back to back, nikaenda tena. Nimeshuka tarehe 24, tarehe 25 nilikuwa na leseni tayari sasa ya mountain guide mfukoni. Nimefika getini, naenda kama pota lakini nina leseni ya guide. Nimefika getini nimekuta kuna guide wa kampuni ile ile nilikuwa naenda nao mimi, sema tu alikuwa na wageni wa Kifaransa, mimi nilikuwa na wa Kijerumani. Akawa amerudishwa hana leseni. Mimi nikapata sasa kazi kuanzia tarehe 25, sijawahi kupanda mlimani kama pota mpaka na sasa hivi tunavyozungumza.
Amen. Hallelujah.
Ushuhuda wangu mwingine ni mdogo wangu alikuwa anasoma hapo KCMC, amepitia mengi sana siwezi kuyaeleza, lakini alitupigia simu akasema kwamba anaona giza kwenye mtihani huu wa mwisho sasa kumaliza chuo. Nilivyorudi nikawa nimeshikwa na uchungu, maana mdogo wangu anayenifuata. Nikasema hapana, nitatoa sadaka kwa ajili yake. Tukafanya maombi sana. Tukafanya maombi kweli. Nashukuru Mungu nilikuja hapa nikawa sikutoa hiyo sadaka, nilitoa tu sadaka yangu ya shukrani baada ya kushuka mlimani. Lakini nilivyoenda tena mlimani nikarudi nikaja nikatoa hiyo sadaka. Lakini kuanzia nimetoa ile sadaka, ule mdogo wangu hakuwahi kusumbuliwa na hicho kitu tena mpaka na leo. Na
Hallelujah. Asante Yesu.
ushuhuda wangu wa mwisho ni tangu nije kwenye madhabahu hii maisha yangu yamebadilika sana. Yani nimekuwa na mwendo, yani nimekuwa na mwendo ambao hata siwezi kuelezea yani.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa uhusiano wangu na babangu, mimi na babangu tulikuwa hatuwezi kukaa hivi. Yani dakika moja tunagombana, maana jicho langu kila saa lekundu kwa sababu ya bangi. Lakini sasa yani mimi na baba, kwanza babangu sasa hivi hayupo, yuko porini, ananipigia simu maana sasa mimi ndo baba pale nyumbani. Yani anahakikisha kwamba mambo yanaenda.
Amen. Amen.
Na kuhusiana tangu nije kwenye madhabahu hii, yani ni kama sasa mimi ndo nimekuwa kuhani wa familia. Mtumishi ulituambia tuwe tunatenga muda wetu usiku.
Yeah.
Mimi kweli kila siku saa 9:30 usiku naamka, nafanya maombi nusu saa.
Mm-hmm. Wow. Wow. Mungu anayebadilisha watu apewe makofi tena. Amen.
Kitu cha mwisho kaka yangu, hii siwezi kusema kwa sababu ni siri, nafahamu tu mimi na kaka yangu. Kaka yangu kuna baraka zake ambazo naziona kwa kaka yangu zinaenda kutokea.
Mungu amefanya tu. Amen.
Kwa hiyo natamani sana, hajawahi kufika hapa, lakini natamani nimshawishi na yeye aweze kufika hapa. Siku tu ikifika na yeye atashuhudia.
Amen. Amen. Memaliza?
Sikupanga kushuhudia leo, nilikuwa nimesema nikitimiza miezi 6 baada ya kuachana na hivi vitu vyote nitashuhudia, lakini juzi ndo mtumishi ulisema kwamba kama una shuhuda shuhudia. Sasa kitu cha mwisho, naomba samahani kwa ajili ya nichukue tu muda. Ijumaa nilikuja hapa kwenye maombi, mtumishi hukuwepo. Kuna nadhani mtumishi Ayubu aliongoza maombi. Kiukweli nilifanya maombi mpaka nikasikia kuta za tumbo zinauma.
Safi sana.
Sasa kule kwenye kuna kampuni
Kuta za tumbo.
ya mimi sikuwahi kuajiriwa, maana sisi ni freelancers, hatuajiriwi, tunapewa tu kazi, lakini unakuwa registered kwenye kampuni fulani. Sasa kuna kampuni ambayo mimi nilikuwa natafuta kupenya, na mtumishi ulisema kwamba tukitumia neno tunaweza kupenya popote tunapotaka kupenya. Sasa juzi Ijumaa kukaa kumefanyika kikao ambapo ndo mimi nikaja kwenye maombi kwamba magaidi gani wachaguliwe kwa ajili ya kusajiliwa kwenye hiyo kampuni kwa ajili ya season ijayo. Nashukuru Mungu kweli yale maombi niliyofanya Jumamosi yakawa ndo yamefanyika uchaguzi Jumatatu. Sasa mimi nimeenda ili nijue kama nimepigwa nje au nabakizwa ndani. Nimefika pale nashangaa jina langu lipo na kuna watu ambao tu ni wazoefu.
Amen. Hallelujah.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Amen. Shangilie tena Yesu abadilishaye maisha ya watu. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Jesus.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom wana mbingu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza na shuhuda kama tatu ambao Mungu ameendelea kuonyesha utukufu wake kwenye maisha yangu.
Mm-hmm. Amen.
Kwanza amenipa kibali kwenye elimu. Nilikuwa kipindi hichi cha selection za vyuo nilipata chuo, nikawa nimetumia message kabisa, kila kitu verification. Lakini baada ya siku za kwenda chuo zimekaribia, natumiwa tena message kwamba chuo hichi hakitatoa kozi ambayo ningetakiwa nisome, kwa hiyo nisubiri muda mwingine. Lakini mkono wa Mungu ulivyo mkubwa, Baada ya wiki, from nowhere nimepigiwa na chuo kingine, nikaambiwa kuwa kuna nafasi na ni chuo kikubwa, na namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali kama hicho.
Amen.
Ushuhuda mwingine ni kwenye kibali cha uchumi. Mungu amenisaidia sana kwenye mishemishe zangu, yaani kila siku nakuja na new idea, yaani mpaka najishangaa mwenyewe, hivi ni mimi au kuna kingine? Lakini sifa na utukufu ni kwa Mungu. Kila siku, kila kitu ninachokifanya, awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe ni dada, ni kaka, mtu yeyote vile lazima aki-appreciate, lakini sio mimi, ni Mungu tu. Namshukuru sana.
Amen. Amen. Amen.
Ushuhuda mwingine wa mwisho, amenipa kibali kwenye afya, na ni ushuhuda wa hapa hapa, ndo maana umekuwa wa mwisho. Nilipotoka nyumbani wakati nakuja hapa nilikuwa naumwa kichwa sana. Nimefika nikaanza kuabudu na kusifu, namshukuru sana watu wa sifa, Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani mpaka sasa hivi najisikia, ninavyoendelea kusifu najisikia napungua. Nilikuwa mzito kweli, kichwa kinauma na nini, lakini namshukuru sana Mungu mpaka sasa hivi niko fresh sana.
Amen. Thank you.
Mungu awabariki sana.
Asante. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Namshukuru Mungu. Ni mwaka wa divine perfection, ni mwaka wa kutimiziwa mambo yetu kiungu.
Amen.
Namshukuru Mungu ametutimizia na sisi kwenye uzao.
Amen.
Mungu ametupa mtoto wa kike.
Hebu tumshangilie Yesu tena. Hallelujah.
Ni mengi Mungu amefanya kwenye maisha yangu tokea nimekuwa hapa mbingu duniani, na sikuwahi kusimama hapa kushuhudia, lakini hakika nimemuona Mungu.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wanambingu duniani kwa ujumla. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Onesmo. Huwa namuita mwalimu tu, lakini sasa hivi nimuite baba kabisa.
Amen.
Ukweli ni kwamba mwalimu ni mtu anayependa kila mtu afanikiwe. Anapenda kila mtu awe mahali ambapo ni pa juu.
Amen.
Mke wangu alikuwa ananiuliza, huyu ni mtumishi wa aina gani? Maana huwezi ukamsumbua kiasi hiki unachomsumbua, lakini bado anazidi kung'ang'ana na sisi kusaidia mpaka tumevuka. Mwalimu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Mshangilie tena Yesu. Thank you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo mimi kuwa hapa.
Amen.
Ni neema kubwa na ujasiri nilioamua kufanya mimi mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu maisha haya nimekuja kugundua bila Mungu utakuwa tu mtangaji tangaji.
Amen.
Utakuwa unajiona ni jasiri, una nguvu, lakini kumbe huna lolote. Yaani ni mtu tu. Yaani mimi nilikuja hapa mimi sielewi chochote. Yaani sijui, nipo tu, yaani nipo duniani, lakini kupitia mafundisho ya Mwalimu Onesmo, kupitia maombi ya Mwalimu Onesmo, nikajifunza na mimi kujiombea mwenyewe. Nikasema huyu baba wa watu anakazana kuniombea mimi. Sasa hizi baraka mimi nitazipataje pasipo mimi kuamua mimi mwenyewe? Japokuwa upinzani ni mkubwa, napata vishawishi hivi, fanya hivi, lakini siku moja nikaja hapa mwalimu akasema maombi ya kujiombea mwenyewe ndi sahihi. Na mimi nikawa najifunza sasa kujiombea mwenyewe. Nijiombee mwenyewe, najiombea mwenyewe. Nikasema naweza kawa nitaja jina la Yesu tu, lakini nikawa shetani ndo anafurahi nataja, lakini tu bado. Kwa hiyo nifanyeje? Bora nibadilishe tabia yangu ili niweze kupokea yale ambayo yananistahili.
That's right. That's right.
Kwa hiyo nikasema sasa mimi dunia huko nimetangatanga, nimehangaika, nimefight, sina ulinzi wote, ulinzi ni wa mkono. Kumbe ulinzi wa mkono hauna sababu, yani hauna kitu. Kwamba nimtafute Yesu aliye hai. Nipambane kwa Yesu kwanza, najua yale mengine yote yatafata. Nikajiwekea mkakati, nikaandika kabisa, mimi nakuwa chini ya Mwalimu Onesmo ili baadaye nije kuwa nani. Mimi nisije tu hapa kama mshirika, yani kwamba nikae tu kama mshirika, huko kwingine nishakuwa mshirika, sijapata chochote. Kwa hiyo lazima nijiwekee malengo. Mimi nakuwa chini ya Onesmo. Na Onesmo hawezi kunitengenezea ramani mpya ya maisha. Ramani mpya ya maisha mimi natakiwa nije nayo hapa, nichukue vifaa hapa kwa Onesmo, nikatengeneze msingi wangu wenye nguvu.
That's right. That's right. That's right.
Kwa hiyo nikasema sasa tapataje hivi vitu? Kadri ninapokuja kwenye somo, yani vile vitu ninavyokuwa naviwaza kwenye mind yangu, ndio hicho hicho nakutana nacho hapa darasani. Kwa hiyo nikasema sasa nataka nini kingine?
Kwamba kila kitu kumbe kinakuja kwa majira, sio kwa kuforce, yani kwamba nguvu za hapana. Yaani kwamba kila kitu unatakiwa utulie, umuombe Mungu, ujiombee. Yaani kadri unavyozidi kujiombea na unakuja hapa lazima mtumishi atakuona. Kuna siku tumekuja hapa kwenye maombi. Nimekuja nimesimama hapa. Tukaomba ile maombi ya mlimani. Kuna mama akawa amekaa pembeni yangu, akawa anacheua. Nikamwambia Mungu, kama Onesmo, ili mimi nizidi kumwamini, nizidi kuwa chini ya miguu yake. Kama Onesmo ni mwanafunzi wako, ni mtoto wako, Baba fanya jambo juu ya huyu mama. Nimesimama tu, mama akaa pembeni yangu anacheua, hadi wa nyuma anageuka. Mwalimu akaenda akamchukua mtu kule akarudi. Karudi kamwambia amemaliza, nataka kwenda kuchukua mtu mwingine. Yaani kabla sijamaliza ile sentence, mwalimu akamnyokea yule mtu akasema nyosheni mkono hapa. Paka machozi yakanitoka. Nikasema hapa.
Asante Yesu.
Yaani hapa kama uelewi, hata ashuke malaika Gabrieli hapa akuelekeze utakaa uelewi. Yaani hapa usijali, yaani kumbe unaweza ukaanguka kiuchumi, kinini, yaani kumbe unaweza ukaanguka kwenye shimo, haijalishi uko kwenye jela la namna gani, lakini kule kule chini kumbe unaweza ukakutana na mtu wako akakunyanyua na ukawa strong kuliko hata ulipotoka.
Hallelujah.
Kwa hiyo jamani, tutulieni. Yaani tukae hapa kwenye hili hema ili tupate kujielewa. Tukae kwenye hili hema ili tupate kujielewa. Kumbe nimekuja kugundua kuwa wokovu si prrr, yani sio makelele.
Yes. Hebu tumshangilie Yesu. Wokovu sio nini?
Yaani wokovu sio prrr, yani kuongea ongea, yani kumwambia mwambia, labda kama una adui yako umegombana naye umfikie uanze kumwimbia mapambio nini. Wokovu ni kutulia, yani matendo yako mwenyewe yanakubadilisha na huyu mtu anasema huyu mtu ni nini. Kwa hiyo kweli kupitia Mwalimu Onesmo namshukuru sana Mungu. Afya yangu ya akili imezidi kuimarika.
Amen.
Yaani kumbe yani hata ukiwa hata una msongo wa mawazo, afya yako ya akili unasema sasa hivi na ugonjwa ulioko mwingi.
Amen.
Kumbe haina hata haja ya kwenda kwa daktari. Tulia mbingu duniani.
Amen. Amen.
Mimi siwafichi watu wa Mungu. Yaani kama hapo umekuja kumwangalia mwenzako, sababu yako utaipata hiyo ya kumwangalia mwenzako. Kama umekuja kumsikiliza Mwalimu Onesmo anakwenda kuyatendea kazi yale ambayo anasema, Mungu wangu, hata kama wewe ni maskini huna chochote, utafanya kitu kidogo na utaona matokeo makubwa sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tutulieni.
Jesus.
Tutulieni, tufanye kile ambacho tunaagizwa. Yaani siku zote usipokuwa na kumsikiliza jua na wewe utaka usikilizwe.
Oh.
Usipokuwa na kumtii jua na wewe hakuna atakaye kutii kwenye maisha.
Aya. Aya.
Kwa hiyo tutulie, tutulie, tutulie.
Ah.
Yaani sadaka nimekuja kugundua kuna mahali kwa asiacha. Sadaka yani ile sadaka, kumbe sadaka ina matabaka. Nimekuja kugundua nguvu iliyoko kwenye Agano la Kale na nguvu iliyoko kwenye Injili. Kumbe sisi tulikuwa tunang'ang'ania Agano la Kale, kumbe kuna miujiza ambayo iko kwenye Injili ambayo haijawahi kutokea mahali popote.
Ah. Hebu shangilie tena Yesu.
Kwa hiyo ni Mwalimu Onesmo kweli amenipa challenge kubwa. Yaani saa nyingine sina hata 100 mfukoni lakini najiona mimi ni milionea.
Amen.
Yaani kwa sababu gani? Nakuja kugundua kwamba ma legend walioko kwenye Biblia walikuwa ni matajiri, hawajasoma hata chekechea.
Yeah.
Lakini wali apply neno la Mungu na wamekuwa strong kweli. Wamekuwa matajiri ambao hawajawahi kutokea hapa duniani.
Amen.
Kwa hiyo tutulie. Tutulie. Yaani tutulie, tufanye yale yanayotuhusu. Achana na watu, usisikilize.
Yeah.
Yaani kama umekuja kumchunguza Onesmo, we mchunguze. We kama umetumwa, we tumika.
Very right.
Lakini kama umekuja kweli unataka umemaanisha, badilisha mambo yako. Mama amsema ukweli.
Amen. Shangilia tena Yesu. Kitu ambacho ninamshangaa Roho Mtakatifu, huyu aliokoka majuzi, alikuja hapa akiwa ni ile imani nyingine, na sio kwamba ni ile imani nyingine, alikuwa ametoka kwenye elimu ya kuua, ya kufanya mauaji. Hana hata miezi 4, hana miezi 5, hana. Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu anaongea kuliko mtumishi. Thank you. Umemaliza?
Kwa hiyo mimi nawasihi tu wana mbingu duniani, usiangalie matatizo ulionayo, usiangalie shida ulizonazo, tuliza moyo wako. Ukiwa na shida, huyu baba anasikiliza mtu. Huyu baba anamwaga jasho hapa, anahangaika, alafu usibadilike kweli. Na waambieni moto wetu utakuwa tofauti na moto wa watu wengine huko duniani.
Hallelujah. Thank you.
Kwa hiyo nawashukuruni sana, nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Wow.
Mwenyezi Mungu akutimizie mambo yako mwalimu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Unaweza ukaona moyo wake wa upendo na shukrani, na wokovu unabadilisha mtu hata nje. Si unaona alivyo change. Alafu nimependa neno fulani. Wakati mtu anashuhudia, Sikiliza neno baada ya neno kwa sababu kuna mafundisho utayapata. Akasema hivi, nilipokuja hapa nikaamua kubadilisha tabia, kwa sababu shetani hupita kwenye tabia za mtu. Asi, Mungu akubariki. Karibu mama. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kipekee, namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya mahali hapa. Ninamtukuza Bwana kwa ajili ya familia yangu, watoto wangu. Mmoja ndo alimaliza chuo mwaka wa kwanza, alikawa anaingia mwaka wa pili. Nikawa na mwingine pia naye anaingia chuo mwaka huu. Lakini katika kufikiri nikamwambia Mungu, naomba unisaidie ili waweze kurudi chuoni. Nikawa tumefundishwa hapa kukiri neno la uweza, yani ile roho ya uweza. Kwa sababu Mwalimu Onesmo alipokuwa anatufundisha nikawa nakiri naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nikawa namsihi Mungu, nikawa namsihi Mungu, nikawa kuna marafiki zangu wawili hapa nikawa nimewashirikisha, wakawa wananitia moyo, wakawa wananiambia usiogope, Mungu atakutendea. Nikawa na mimi nakuja hapa natoa sadaka, namwambia Mungu nikumbuke kwa ajili ya familia yangu. Nikawa ninakiri ushindi sawa sawa na kitabu cha Yeremia 29:11 ya kwamba tukiwa Mungu anatuwazia mema. Nikawa nikiomba nasimama na neno kwa sababu mwalimu alitufundisha kwamba
Hebu tuambie Mungu amefanya nini?
Mungu amenisaidia, watoto wangu wameweza kwenda chuo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alininunulia wasaidizi wa kiungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaka wa kutimiziwa mambo yangu kiungu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja mahali hapa nikaandika mahitaji yangu ambayo nahitaji Mungu anitimizie kiungu. Namshukuru Mungu yale niliyoandika ametenda. Namshukuru Mungu sana na naamini kupitia ushuhuda huu anaenda kukamilisha. Amina.
Hallelujah. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu, nilimwomba nipate chuo ninachokipenda, amenipa. Pia nimemwomba nipate mkopo 100% amenipa kama nilivyoomba.
Wow. Asante Yesu kwa elimu. Aha.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom wana mbingu duniani. Kipekee ninasimama hapa kumshuhudia Mungu na madhabahu hii kitu iliyonitendea. Ninakushukuru baba. Nilikuwa na mjukuu wa operation Seliani Hospital. Akawa ameandikiwa tarehe ya kwenda hospitalini kufanyiwa operation. Nakumbuka ni siku alipofariki mwalimu rais wetu Magufuli. Basi nikiwa pale hospitalini wakaniambia wameshafanya vipimo vyote, lakini mtoto pale pale akaanza kufanya nini? Kukohoa. Daktari akasema sitaweza kumrudisha huyu mtoto, lazima nimuingize kwenye theater hata kama anakohoa. Nikachukua simu nikapiga, mwalimu akaniambia tuma message. Nikatuma message. Akaniambia ninatamka afya na natamka na uponyaji. Kweli mtoto aliingia theater na alirudishwa mzima, mpaka sasa hivi anaweza kukimbia, ni kitu ambacho alikuwa hawezi.
Oh. Asante Yesu.
Kingine namshukuru Mungu pia, mimi nilikuwa na uvimbe. Nikamsumbua mwalimu na kuja hapa ile Morning Glory, saa nyingine nampigia simu ananiambia tuma message, nikamwambia sasa nimeandikiwa kuingia theater. Akaniambia natamka tena afya, natamka na uponyaji. Kwa kweli ilichukua dakika 25, operation iliisha na hapa nilipo ni mzima wa afya. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya mbingu duniani.
Amen.
Aendelee kutenda ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
Amen.
Mungu aendelee kukuhifadhi mwalimu.
Amen.
Aendelee kukutendea makuu ya ajabu ya kutisha.
Amen. Amen.
Ushangaze ulimwengu.
Amen.
Amen.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Karibu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mmekasirika? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa Yesu unatakiwa uachane na kila kitu, mawazo. Yaani usikubali shetani akushike fahamu zako. Hallelujah.
Amen.
Amen. Asubuhi ya leo napenda kumshukuru Baba.
Aha.
Asante. Kiukweli kutoka moyoni mimi nikifika tu mahali hapa nasikia amani.
Amen.
Tele.
Amen.
Tele. Siwezi kuelezea. Ila ni amani izidio kila kitu.
Amen.
Amen. Ushuhuda wa kwanza, namshukuru Mungu kwa maombi ya Baba na Mungu kumpa kibali kwa ya kutuombea. Mimi nimepata kibali cha kwenda chuo, niko chuo kikuu Open University, nimeanza mwaka huu Ndio mwaka wangu wa kwanza. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Alafu cha pili napenda kumshuhudia Mungu kwa ukuu wake na uaminifu. Jamani, kwa kweli Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu, napenda kushuhudia Mungu alivyonipatia nguvu ya kumwombea adui. Kwa kweli nilikuwa namuombea, kuna mtu alikuwa ananisumbua.
Hebu tuambie Yesu amefanya nini?
Kwa hiyo Mungu amemsababisha na yeye ameokoka. Kupitia maombi yangu ameokoka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha tatu, nashukuru Mungu kule nyumbani wamenitenga na madhabahu yao. Namshukuru sana Mungu, kila kitu akifanya wananiambia tusimshirikishe yule, yule ameokoka, hataweza kutusikiliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nayo ni neema kubwa sana.
Safi sana. Amen. God bless you. Thank you.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom wana Mbingu Duniani.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa muda mrefu nilimwomba Mungu niwe na saluni niweze kusuka. Namshukuru Mungu nimekuja Arusha kujifunza kusuka, nimeweza. Ninamshukuru sana, na kesho wiki ambayo inaanza Jumatatu nitarudi nyumbani Babati. Barikiwe.
Amen. God bless you.
Shalom.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu kwenye maisha yangu.
Amen.
Mwalimu, mimi naomba kidogo nianze na story kidogo ambayo iko connected kwenye ushuhuda wangu. Ilikuwa 2018 nilikuja mjini kufanya kazi kama houseboy kwa watu.
Kama?
Houseboy. Then hiyo 2018 mwishoni ile tarehe 31 kuingia 2019, nakumbuka ilikuwa saa 5 kwenye dakika 50 nilianza kulia na Mungu. Ilikuwa kulia na Mungu kwamba Mungu, nakumbuka nilisoma kwenye maisha ya shida sana nyumbani.
Ulianza?
Nakumbuka familia yangu mimi ndo nilikuwa natafutia chakula, nilikuwa naemea kwenda kijiji hadi kijiji. Mungu, mpaka na leo haya mambo mbona hayabadiliki, hayaishi. Nilikuwa nalia tu kwa sababu
Kwa muda huo bado ni house boy.
bado ni houseboy. Nikawa nalia tu kwa sababu sasa niko chini sana kwa kujua, hata maombi nilikuwa sijui chochote. Then na 2019 miezi ya mwanzoni mwanzoni, kwa siku moja nasikiliza redio, nikawa nabadilisha badilisha tu channel kwenye kiswaswadu changu. Alafu nikakutana na sasa na Mwalimu Onesmo akiwa kwenye kipindi cha redioni Darasa la Neno na Maombi. Ilikuwa nakumbuka sana malizia malizia kipindi, nikawa nakumbuka tu alisema muache miziki ya dunia, alafu akatoa andiko moja hivi la Amos 6:5. Sasa nikawa sasa nimevutiwa, nikasema hii kesho lazima nitafute tena. Nikatafuta kesho yake hiyo saa 3 sasa ndio nikaanza kujua, nikaanza kufuatilia hayo masomo. Nikaanza kufuatilia, baadaye mtumishi akawa anatoa muda wa maswali, anakuuliza maswali unajibu, akawa anasemaga anatoa Miracle Money. Siku moja sasa nikajibu maswali. Baada ya hapo nika siku hiyo kwanza simu yangu mimi nilikuwa natumia tu line ya mtu ambao nilikuwa sijui password wala nini. Aya, nikamwambia mtumishi natumia namba ya mtu, sijui password, usinitumie hela kwenye hii namba. Nikasema siku nyingine nitamtafuta. Nikampigia siku nyingine, mtumishi akaniambiaga unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Valerian. Akasema Valerian, usimwache Mungu. Neno moja tu hilo likawa kila siku sasa nikawa nawaza mtumishi hawezi akasema tu neno bila sababu, kuna sababu. Then nikaanza kutafuta sasa kanisa hiyo saa hapo Kaloleni, nikapataga, nikamwomba bosi, naomba mimi kwa kuwa siendi kanisani, nyie Jumapili mnaenda kanisani, mimi nabaki nyumbani, naombeni niwe naenda Jumamosi. Kanikubalia. Kuanzia hapo sasa nikawa nakuja Kaloleni. Nakumbuka somo lililobadilisha maisha yangu kabisa ilikuwa ni somo la wasaidizi wa kiungu. Ulifundisha pale pale Kaloleni, ukasema wasaidizi wa kiungu ni watu wanaofanyika daraja kuvusha mali kwenda mahali pengine.
Yeah.
Nikamwomba Mungu, nikawa naendelea kumwomba Mungu. Hapo hapo kwenye houseboy niko kwenye kampuni, nafanyia kazi kwenye kampuni ya utalii. Haijapita muda bosi wangu akaniambia Na kupeleka shule, na kupeleka chuo.
Jesus.
Huyo huyo akafanyika msaidizi wangu wa kiungu. Nakumbuka mara ya kwanza hata kuja kanisani nilikuja na malapa. Siku ya kwanza kabisa kuja kanisani. Then baada ya hapo akanipeleka kwenye darasa la Kiitaliano. Nikaanza kusoma Kiitaliano hapo Kijenge 2020. 2021 nikasoma tour guiding na Kiingereza. 2022 hii kwa hapo katikati kulikuwa kuna corona, hakukuwa na kazi, ilikuwa moja moja sana. 2020, 2022 hii kwenye high season akaniambia sasa hivi kwa mwaka huu fanya transfer wazoee wageni, alafu mwakani utaanza kwenda porini. Ila akawa ananilipa hela yangu ya transfer, alafu pia zile kazi za nyumbani naendelea nazo, bado ni houseboy, nakula kwake, navaa kila kitu kwake, akawa ananilipa hela ya transfer. Alafu kwa mwezi wa sita, mwezi wa, I mean, mwezi wa 7, 8 na 9 akaniambia nakupa milioni 2 kwa sababu hauendi porini, hao wengine wanaenda porini. Akanipa mwezi wa 10 hii sasa tarehe 1 alikuwa niwekee kwenye akaunti, nikawa sina namba ya NIDA, sijafungua akaunti, nikafuatilia namba ya NIDA. Sasa hivi na nimeambiwa wiki mbili, wiki mbili zimejaa, Jumatatu nafuata, alafu kashanipa hela yangu ya leseni, naenda kuchukua leseni ya driving na gari najifunza kwake, gari ametoa yeye mwenyewe.
Can you imagine? Kutoka kwenda kanisani na malapa, kutoka kwa houseboy, sasa ana fani yake na maisha yanaenda. Does he look like houseboy now? Yesu, makofi ya nguvu. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tena Yesu. Oh my God. Nimependa neno alilosema. Mafundisho, somo lililobadilisha maisha yangu ni kwa neno Mungu atabadilisha maisha yako. Thank you.
Ya, kwa kweli sasa naona niko kwenye njia ya kuishi uhalisia wa maisha yangu.
Amen.
Na pia kwa miaka hii yote tokea nimelia na Mungu kwa habari ya familia, kila kitu, sasa hivi nyumbani kwenye hizi hela zote za nilizokuwa napokea kwa ajili ya transfer zote nilikuwa nazituma nyumbani, madogo zangu wanavaa vizuri wote, haijawahi kutokea.
Naye sasa analisha familia. Can you imagine?
Pia ile habari ya kuhemea chakula, kila kitu chote kimebadilika, kwa sababu sisi ndo tulikuwa tunahemea chakula, familia ilikuwa inahemea chakula. Kuna muda saa 5 huko saa 6 mko kwenye kijiji cha watu na mama, niko na mama wangu, tunarudi nyumbani. Tukifika nyumbani tunaweka makande jikoni bila maharage, ni mahindi tu.
Acha usiendelee kwa sababu utaniliza. Umemaliza. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you.
Kwa hiyo sasa habari ya kuhemea chakula sasa hivi pale nyumbani wakilima, kila msimu wa mavuno mama ananipigia simu ananiambia sijui imekuwaje, kwa sababu kijiji chote mahindi ya pale kwetu ndo anatangulia kuiva na ndo analisha kijiji. Saa zingine watu wanaenda kwa
Wao ndo wanalisha kijiji. Thank you. Hebu ngoja tumpe tena Yesu makofi. Aha.
Nimesahau, nimekuja na sadaka yangu ya eneo.
Yaani amejaa mahela. Thank you. God bless you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Nashukuru sana mahali hapa. Nilikuja mwaka jana mwezi wa 8. Hali yangu ilikuwa ni mbaya.
Hali ya
yani ya kimaisha, yani kila kitu. Nilipoteza kazi, kila kitu kilipotea yani. Kwa hiyo nikajikuta naishi nyumbani. Nilikaa nyumbani zaidi ya miaka 3, najifungia ndani nalala. Yaani hata watoto nishawapeleka watoto shuleni, nafunga mlango. Yaani najifungia ndani mpaka ule muda watoto wanapokuja. Ndipo tena naweza kuongea nao. Kwa hiyo ile hali iliniharibu sana. Kwa hiyo nilishindwa kufanya kitu chochote katika maisha yangu.
Baada ya kupoteza kazi.
Kwa hiyo vitu vyote vikawa vinapotea, nikapoteza viwanja, kila kitu kilipotea, yani maisha yalianza upya.
Mahali nilipokuja hapa nilikuwa natembea kwa mguu mpaka usafiri, kila kitu kilipotea. Nikaa nakuja hapa, mume wangu alikuja kwanza, ndugu yangu akaniambia kwa nini usiende kwa Mwalimu Onesmo? Nikamwambia mimi kwa siamini kwamba wao walimu kwamba ni wa kweli kweli, kwa sijawahi kuingia kanisa lingine tofauti. Nikaa nakuja tu polepole na mume wangu hivyo hivyo, lakini baadaye nikaa naugua kichwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nilikuwa nameza dawa, yani nilikuwa nanunua dawa kwa kopo. Yaani kwa kopo kichwa kinaniuma sana. Nikawa navaa miwani lakini naona kama hainisaidii. Redio ikiwashwa ndani nalia, naambia fungeni redio, kwa hiyo najikuta najifungia ndani. Kwa hiyo hali iliniathiri sana katika maisha yangu, lakini nilipokuja kwenye madhabahu hii nilipata nguvu nyingine mpya.
Amen.
Yaani nilinyanyuka tena upya, kwa sababu nilisikia Mwalimu Onesmo alisema neno moja, kama unashindwa kuwa na marafiki, kwa sababu marafiki wote walinikimbia, ndugu wote walinikataa.
Kawaida hiyo.
Basi akaniambia basi kama unashindwa njoo kwenye maombi, nenda nyumbani, fanya kazi. Sasa napataje mtaji wa kufanya kazi? Nawaza. Nikaanza kufanya kazi ndogo tu, lakini namshukuru Mungu anaendelea kunitendea mambo mazuri sana.
Haleluya.
Kweli namshukuru Mungu. Jambo lingine, wakati naendelea kuja hapa, nikija madhabahuni, mwalimu akiniombea naweza nikadondoka. Nilikuwa nakaa upande wa huku juu. Hii kelele ikawa inanisumbua sana, kichwa kinauma. Nikabidi nihamie upande wa kule chini. Nikija nikipandishwa madhabahuni, mwalimu tu akisimama juu ya madhabahu, naona watu wote siwaoni kabisa. Naona watu kama wako vipande vipande. Ile hali ikawa inanitesa kweli. Nikakaa kila nikija mwalimu Onesmo, kuna siku nimesimama pale akaniombea nikadondoka nikaja hapa. Nikimwona mwalimu Onesmo naomba mwalimu naomba nione, mwalimu naomba nione. Kwa hiyo macho yanakuwa kama yamewekwa utomvu. Yaani hizi maso zote zinauma huku za macho. Kitu kama kinanitesa rohoni, na siku moja nikasema nikimwambia mume wangu nitamkatisha tamaa. Nikakaa siku moja nikamwambia hivi, Baji, hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu nakionaga kinaniumiza roho yangu sana. Nikija pale madhabahuni, mwalimu akishakuja, wakati wa praise sina shida, akifundisha sina shida. Lakini akishasimama ile wakati anaombea watu, nikifanya tu kumwangalia jicho moja tu, nikimwangalia tu hivi, namuona kama amegawanyika. Ile hali ilinitesa kwa kweli. Siku moja juzi kwenye maombi ya mlimani nimesimama hapa, ile hali ikanirudia tena. Kwa hiyo ile hali ikawa inanipunguzia nguvu ya kuja wapi kanisani, kwa sababu nikija naona kitu kingine tofauti. Kiliniumiza akili, nikasema kwa nini? Kwa sababu nilishaanza kupata amani, naanza kuongea na watu, natoka. Yaani amani ilirudi kabisa. Lakini sasa kwa nini inanirudia tena hii hali? Ninakuja tena huku nipata amani, afu tena nakuja naona vitu vingine. Kwa nini? Juzi nimesimama hapa, yani upande, yani hizi maso hizi zote, yani naona kama nimekuwa utomvu, macho hayaoni kabisa. Baadaye nikamwambia Mungu naomba. Kwa hiyo wenzangu wakati wanaombaga mimi nasema Mungu naomba nione. Mungu naomba nione. Kila siku naambia Mungu naomba nione. Kwa hiyo nikae hii hali inanitesa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hata nimesema ngoja nisubiri, nimekaa pale nikamwambia naomba nikae pale kama Mwalimu Onesmo akiingia kanisani leo nione kama nitamuona tena kama ninavyomuonaga. Kweli sijamuona.
Wow. Waliokuwepo Jumanne juzi, wangapi wanakumbuka kesi ya huyu mama pale? Yeah, Mungu amefanya. Makofi kwa Yesu. Thank you.
Kwa kweli namshukuru Mwalimu Onesmo amenifuta machozi yangu.
Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Alright, kama umemsikiliza vizuri, alipopoteza kazi kujifungia ndani ni baada ya kukimbiwa na kila mtu. Maanake kuna majitu walikuwa nao kama marafiki, lakini alipo drop wakamwacha hapo chini. Ashukuriwe Mungu, tuna Mungu asiyejua kutuacha. God bless you mama. Thank you.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda wangu, japo ushuhuda wangu ni mrefu kidogo, lakini nitaukatiza katiza.
Yeah, kwa sababu ya time.
Namshukuru Mungu, tulikuwa kwenye kongamano la maombi ya kuombea familia. Baada ya lile kongamano tukaingia kwenye maombi ya kushughulikia wachawi na waganga. Kweli namshukuru Mungu kwenye yale maombi ya siku tatu. Ile siku ya tatu tunahitimisha, nilimlilia Mungu sana kwa habari ya maisha yangu kwa kushughulikia hao watu. Namshukuru Mungu niliomba kwa nguvu zote.
Yesu amefanya nini mama?
Aha.
Nikaanguka baada ya kumaliza maombi kwenye eneo la kutoa sadaka. Nikaanguka pale nikapoteza fahamu. Baada ya muda nikazinduka, lakini bado siko vizuri. Nilivyoamka nikakuta niko na mama na mdada wako pale wananisaidia. Ndo wakanichukua, huyo mama akanipandisha kwenye gari lake. Namshukuru Mungu, Mungu ambariki sana. Nikiwa kwenye gari lake hali ikawa
Hebu tuambie Yesu amefanya nini tukiacha umeenda umerudi, nini Yesu amefanya?
Namshukuru Mungu. Sasa ndo maana nikasema ushuhuda ni mrefu kidogo. Baada ya kuzinduka nikampigia mume wangu simu aje kunichukua na gari, akawa yuko mbali. Nikachukua toyo nikaenda nyumbani. Baada ya hapo hali yangu ilikuwa mbaya pia nilivyokuwa nyumbani.
Yesu akaja kufanyaje?
Namshukuru Mungu. Sasa kesho yake nikawa bado nimeamka na nije ibada.
Na Yesu akafanyaje? Nenda tu kwenye point, achana na story, toyo, gari.
Amina.
Yesu amefanya nini?
Namshukuru Mungu. Sasa baada ya hapo,
Yesu amefanya nini?
Baada ya hapo sasa Mungu alichonitendea, baada ya yale maombi mume wangu alinivunja moyo, lakini baadaye
Yesu amefanya nini?
Akanitokea akaniambia kwamba nimtolee Mungu sadaka. Baada ya sadaka, kabla ya majuma 4 kupita, niwe nimeshatoa hiyo sadaka. Na kwenye lile juma la tatu
Yesu akafanya nini?
Ndo Yesu akanitendea. Baada ya lile juma la tatu kukaribia kufika, Mungu alichonitendea, simu ilipigwa shuleni kwa mtoto wangu, tukaambiwa tumesamehewa ada. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na lingine kile ambacho Mungu aliniagiza nitekeleze, namshukuru Mungu, mume wangu alirudi upande wangu, tukafanya kile ambacho Mungu ametuambia tukifanye, na namshukuru Mungu nilitekeleza siku ya Ijumaa kwenye madhabahu yake.
Amen. Thank you. Tumshangilie Yesu tafadhali. Hallelujah. Okay.
Shalom wana mbingu duniani.
Ongeza sauti.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Kuanzia mwezi wa 5 nilikuwa naumwa sana. Nikagundulika na tatizo la moyo na wakanipa rufaa ya kwenda Jakaya Kikwete Dar es Salaam. Baada ya kufika pale nilifanya vipimo vingi sana na nikagundulika kwamba kuna mishipa ya miwili ya damu kwenye moyo haipeleki damu vizuri mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumia dawa kwa muda mrefu sana na baadaye wakaniandikia natakiwa kufanyiwa operation. Bwana Yesu asifiwe. Wiki moja kabla ya operation, daktari mmoja alisuggest kwamba nikarudie kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kwenda kurudia kipimo kile, majibu yalitoka, mishipa imezibuka. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Thank you. Thank you. Mungu akubariki. Wa mwisho tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema tena kuweza kusimama leo siku ya Jumamosi ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya maombi ya Jumanne tulipokuwa hapa mlimani, tulipokuwa tunaomba hapa, mtumishi akasema, tulipomaliza kuomba tunataka kumalizia, mtumishi wa Mungu akasema kuna mtu namuona anakuja mbele yangu. Aliposema kuna mtu anakuja mbele yangu, nikawa nimeanguka. Akasema kuna mchezo kwenye ndoto. Nilikuwa niliota ndoto kuamkia siku ya Jumanne hiyo hiyo wakati nakuja hapa. Kuna sehemu ambayo nilikuwepo sikuielewa. Walikuwa watu watatu, mmoja alikuwa amekaa kwenye kiti kama sura ya mume wangu, wengine wakaja wakasema mke wako ni mwalimu. Waliposema ni mwalimu, nikawa nimenyanyuka kuondoka. Yule mtu aliyekuwa amekaa kwenye kiti akaniita, akanipa mkono wake. Aliponipa mkono nikashtuka kwenye usingizi, lakini niliposhtuka ile ndoto sikuielewa, ikawa inanipa wasiwasi. Maeneo niliyokuwepo hayakuwa mazuri, yalikuwa kama vile sehemu ya baa, sio baa. Ndio mtumishi akasema kwamba ni mchezo kwenye ndoto. Akawa amemwambia mtumishi anishike mkono wangu wa kulia, ule mkono huo huo ambao nilimpa mtu kwenye ndoto, ndio mtumishi akawa amesema huyo mtumishi mwingine akasema aniguse kwenye mkono wangu wa kulia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hiyo ndoto ilikuwa inanitesa sana, sikuelewa ni nini. Namshukuru Mungu sana, mtumishi Mwalimu Onesimo, Mungu akubariki sana kwa sababu kuna mahali unanitoa nikikanyaga kwenye madhabahu hii, Mungu anazidi kunifungua.
Amen.
Japo kwa watu wananikatisha tamaa, lakini najua
Nashinda na zaidi ya kushinda.
Amen. Shangilie tena Yesu. Kila kitu kitakaa sawa madam. Thank you. Umemaliza?
Nimemaliza.
Relax. Washuhudiaji naomba warudi hapa. Njoo hapa mbele. We acha waongee, lakini Bwana atakamilisha kila kinachokuhusu. Tumpe tena Yesu makofi ya nguvu. Tumshangilie tena huyu Yesu.